Lewa. Chairman. Nyisa uru joma be manyalo yudo ka jasiri. Chairman.
Rungu ya pesa.
Kawuono.
Haya, Spika, nimepiga asanti sana na vijana pia nimepiga asanti sana kwa nyinyi na sisi wazee. Ile mada ambayo nitaongea juu yake ni moja tu, na hiyo mada ambayo president ya Tanzania ameomba rais yetu Bwana Ruto asaidie sisi wa Kenya kuondoa mambo ya corruption. Mimi nanyang'anywa milioni 41
Ah. Pole mzee.
na pesa ni tulilipwa mzuri kabisa, kama tumefanya kesi mpaka tukashinda kesi kwa High Court, tumelipwa pesa kwa wakili yetu. Wakili yetu alikuwa mgonjwa akakufa.
Ai, so sad.
Sasa baada ya kukufa, tukakimbia kuangalia ni nani atalipa sisi pesa, tukamwambiwa ni pesa iko kwa benki
Siaya.
na manager ya bank ambao iliwekwa pesa.
Chairman.
Kati ya umoja yetu hapa aliona mimi na hiyo check ni kitu ya ukweli, na mitaomba Rais Ruto asaidie mimi na watu ambao mimi nilichaguliwa na hawa Kampala Road hapo kwa water, tutetee hawa mpaka tupate hiyo pesa. Hiyo pesa inaonekana wakili wawili, wakili ya mama ya ile bwana yake alikufa, na wakili yangu ambao nilichukua afuate hiyo pesa, hawa amekula pesa yetu, na anaona kama sasa tuwezi kupata hiyo pesa kwa sababu hatuna pesa ya kufanya kesi ingine. Kwa hivyo corruption ni kitu anaumiza wa Kenya, na inafaa si tusaidiwe kwa hii serikali ya Ruto na Raila. Na nitaomba Raila pia, kwa sababu kwa hiyo kesi ambao wakati nilianza, wakati hiyo Raila alikuwa waziri mkuu, nilienda kwa ofisi yake na nikaandikiwa barua. Sasa mi naomba
Chairman.
vijana oye, vijana oye,
Yoe. Ria.
tunataka Ruto, kama unataka kufanya ukweli kwa Kenya, saidia Wakenya, Wakenya pate haki yao, na mambo ya Uganda tutaki, tunataka mambo ya Kenya. Kama unataka kufanya sisi kama Museveni, hatutaki hiyo.
Chairman. Salimia mimi.
Nimeshika nini?